Upendo wake akamtuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo ili mimi na wewe tupate kukombolewa. Na leo hii ndio tunakumbuka na kuadhimisha kuzaliwa kwake mkombozi, kwa sababu alipozaliwa yeye ukombozi ulizaliwa, uzima ulizaliwa, uhai ulizaliwa, upendo ulizaliwa, utimilifu ulizaliwa, ukamilifu ulizaliwa, umilele ulizaliwa. Yeye ndo aliyetuletea utimilifu na ukamilifu wa maisha yetu. We are nothing without Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. Hallelujah. Efeso 5 mstari ule wa 20.
The word of God is Ephesians chapter 5, 22 to 20.
Na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo.
And to thanks God name Jesus Christ.
Waefeso 5:20.
Ephesians chapter 5, 20, verse 20.
Neno la Mungu inasema, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo.
The word of God says, and to thanks the whole day for all things in his name Jesus Christ.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa mambo yote aliyoyatenda kwenye maisha yetu. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza tumeona wema, fadhili na baraka za Mungu Januari, Februari, March, April, May, June, July, August, September, November, and now we are in December.
So his mercy and his blessing since January, February, March, May, July, August, September, November. And now
God has been so faithful, has been so merciful.
Mungu amekuwa mwaminifu sana. Amekuwa ni Mungu wa rehema.
Kuna ambaye alilazwa hospitali hapa?
There are anyone who slept at the
Kuna ambaye alipata ajali?
There is anyone who get the
Kuna ambaye alipata hasara?
There is anyone who get the loss.
Unaweza ukasema kwamba mwingine anaweza akaona tu kwamba alipoteza shilingi 10,000 alafu alilalamika sana na alinungunika sana.
There is someone who lost 10,000.
Lakini wewe unapopoteza shilingi 10,000, kuna watu wanapoteza mabilioni ya mapesa.
There are other people that lost
Lakini zaidi anachofanya anamwambia Mungu, ninakushukuru. Ninajua hiki kilikuwa kidogo, umekiondoa ili ulete kikubwa zaidi.
because they know destroys the large
Lakini kwa wale waliokosa moyo wa shukrani, yeye anachotaka ni kupata tu, kupata.
so they don't have the they want to get it, only get it.
Hello.
Hello.
Hata hapa ambapo amefika bado analaumu kwa Mungu kwamba kuna vitu aliomba
Even if where they are, still they command, still they condemn. There are some
katika ulimwengu wa macho ya damu na nyama hajaviona bado.
at the
Kwa maombi yake yamekuwa ya kunungunika.
his prayers.
Kuna watu ambao hawakupata hata kimoja, lakini leo hii ukimsikia anamshukuru Mungu, unaweza ukajiuliza, jamani, huyu mtu mbona anashukuru hivi?
There are others who don't get but when you hear them, you can ask
Ni kwa sababu anajua Mungu hawai wala hachelewi. Ni kwa sababu anajua Mungu sio muongo.
because they know God is not a lie.
Ni kwa sababu anajua Mungu ni Alpha and Omega.
Because they know that God
Kama haikutokea Januari, Disemba hii itatokea.
didn't come in January, this December is going to
Hata tarehe 31 saa 5 na dakika 59 na sekunde 59, God can still turn around your life.
even if the 9, Mungu anaweza akabadilisha maisha yako.
God can still turn around your life.
Mungu bado anaweza kubadilisha maisha yako.
Miracles can still happen in your life.
Miujiza bado inaweza ikatokea kwenye maisha yako.
Tusimpangie Mungu, tusimhesabie, let us not measure God. Let us be in the attitude of thanking God, praising God, and worshiping God in every circumstances, in every situation, in every moment, in every hour and minute.
In every,
Kwa sababu Mungu anapenda kuona wema, anapenda kuona uaminifu wetu kwake.
because he wants to see his love,
Tunamwamini katika yapi? Na anapenda tumwamini zaidi katika magumu kuliko kumwamini zaidi katika mepesi.
and he wants us to believe on him more than in any difficult situation.
Lakini sisi ni wepesi sana wa kumshukuru Mungu pale tunapokuwa tumepokea, tumekiona.
But very
Lakini tunapokuwa tumekosa tunabaki kulalamika. Baba, niliomba hiki hakijatokea. Shukuru hata katika hilo. Ayubu alisema tufurahie au tumshukuru Mungu pale tunapopata tu, lakini sio tunapokosa. Tumshukuru Mungu katika yote kwa sababu yeye ndiye mwenye kila kitu. Hata uhai huo ulionao hapo ulipokaa ni yeye. Akiamua kuzima Kalenda yako saizi anaizima tap. Lakini because he is faithful and loving, that is why you are alive today. That is why you are strong today. That is why you are healthy today. There are so many people who could have loved and wished to be here where you are today, but they are not there. Devil have beaten them right, center, north, west. But you need to thank God. Mimi naweza nisijue, lakini wewe mwenyewe unajua. Hata kama ni kidogo kiasi gani, mshukuru Mungu. Ndio maana anasema kwamba na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote. Sio kwa mambo fulani, sio kwa vitu fulani, kwa mambo yote. Mshukuru Mungu kwa mambo yote, kila kitu. Everything. Hata kama kuna mtu aliharibu maisha yako, mshukuru Mungu kwa ajili ya huyo mtu. Hata kama kuna mtu alikupitisha katika ubaya, mshukuru Mungu kwa ajili ya huyo mtu. Kwa sababu kwa kusudi maalum alisababishwa huyo mtu aje afanye hilo alilolifanya kwenye maisha yako, ili uweze kutambua kwamba there is God. Despite that person did the bad thing to you, but God stood up with you. Na Mungu bado akadhihirika kwenye maisha yako kupitia mtu huyo. Hata kama kuna kitu ulipoteza, mshukuru Mungu. Mwambie Mungu, nakushukuru.
Even anything that you lost,
Hata kama nilikipoteza hiki ni kwa sababu kilikuwa hakinifai, ili nafasi iweze kuachiliwa kwa kile kinachonifaa Baba.
even if that you lost something,
Kwa sababu Mungu hawezi akafanya jambo isipokuwa there is a vacant. But if there is no a vacant, God cannot do it. So he has to make a space. He has to make a vacant so that he can provide you. Lazima aondoe. Kuna wengine maybe mmepoteza wenza. Ilikuwa lazima yule mtu aondoke ili Mungu amlete yule aliye sahihi. Maybe yule hakuwa sahihi. Kuna kazi ulipoteza mwaka huu, ilikuwa ni kwa sababu ile kazi ilikuwa lazima iondoke ili Mungu alete kazi iliyo bora zaidi kwako. Kuna biashara ilikuwa imepata hasara, ilikuwa lazima iwe hivyo ili Mungu aweze kuifanya upya. Usimuulize Mungu kwa nini, ila mwambie Baba, kwa namna gani nipite katika hili. But don't ask God why, but how. Hallelujah. Hallelujah. So you know better what happened in your life. You know better what situation you passed through. Thank God. It doesn't matter how painful it was. Thank God. It doesn't matter how bitter it was. Thank God. It doesn't matter how worse the situation was.